Yes. Mke wangu. Mke wangu.
Ah, wewe bwana mzee nimelala na wasiwasi wa nini?
Hatimaye tumetoboa.
Ah, wewe bwana manako kasishazoea ndio kila saa kuja niache ni size.
Nipo serious mke wangu, sio kila siku nakutania. Tunabadilisha maisha yetu kabisa.
Ah, bwana tukaga siku ndo maisha yako hivyo.
Sitaki kuongea sana. Hem, shika kwanza hii.
Ah, bwana ndo maisha yako bwana wewe. Ah, mchele.
Shika hii. Shika hiyo kwenye soda kwanza, shika.
Ah, wewe umetoa wapi?
Sasa mke wangu mimi si asubuhi naondoka naenda kutafuta hela.
Ulikuwa na hela umelipa kodi juzi tu. Ah, hiyo 10,000 umetoa wapi?
Hii nimeipata katika mihangaiko.
Wewe umeanza wizi wewe.
Mimi tena mimi mwizi tena.
Ah, wewe umeanza wizi.
Kwa hiyo niamini.
Kwa kuwa nashangaa kwa sababu wewe hiyo hela ulikuwa na hela juzi tu umelipa kodi. Nashangaa leo unakuja kuniita mimi 10,000. Umeipata wapi?
Mimi mwizi tena. Naenda kuhangaika kutwa nzima ili nilete chochote kitu na niita mwizi. Mke wangu, mimi nafanya kazi. Mimi nafanya kazi. Mshika bwana, acha mambo yasiwe mengi. Kanywa soda hiyo kwanza. Alafu sikia. Hiyo ni trailer. Mambo yote yapo hapa.
Hadi kadi ya benki.
Yeah. Mambo ya sasa mpa, sasa mpa, sasa mpa.
Jamani. Jamani maskini sasa hivi basi.
Hey. Sasa sikia nikwambie, hapa tunahama.
Jamani. Kweli. Kweli mama.
Tunahama, hapa tunaondoka tena tukae hapa. Yeah, twende ndani kwanza, twende ndani.
Basi
Ndio ilikuwa mama mchungaji.
Alafu ikawaje?
Huko mbele nikajikuta nafanya vitu vya kiunyama zaidi. Siamini kama hicho ndio kilichotokea au sikuamini kama kile ndio ambacho kimetokea. Ikawa hivi. Ndugu yangu James, wakati ninaopitia sasa katika maisha yangu ni wakati mgumu sana. Huwezi kuamini, sina chochote, sina hela. Nahangaika sana ndugu yangu. Sioni mafanikio ndugu yangu, nateseka. Yaani nachanganyikiwa kwa kweli.
Ndugu yangu, itabidi tu upambane, sababu da hata Mwenyezi Mungu anasema si wanaume tumeumbwa kwa mateso, wanawake watazaa kwa uchungu, sisi wanaume tutafuta kwa mateso. Mwenyezi Mungu anasema. Kwa hiyo ndugu yangu, cha msingi cha kusema ni kupambana,
Nakuelewa, lakini sasa unajua kwa sasa mimi nina familia, nina mke na mtoto. Nahudumie ndugu yangu. Yaani mambo yamekuwa magumu sana. Yaani sijui nafanyaje. Nafanyaje ndugu yangu?
usikate tamaa, hayo ndio maisha.
Hivi pale kazini kwako siwezi hata nikapata hata nafasi nikajipenyeza, maana nakujaga pale tu nakuta makopo. Na mimi nashukuru ndugu yangu unanistiri, unanisupport, umenipenyeza pale at least najipatia riziki. Lakini siwezi nikapata hata nafasi na mimi nikawa hata mlinzi kama wewe. Siwezi nikapata.
Bali ndugu yangu, mimi mwenyewe niliwekwa tu na mtu. Unajua sio kitu kupambana, usikate tamaa, ipo siku.
Basi mimi nakuomba, yani ikitokea fursa yoyote, yani hata kama ni nafasi angalau nipate hata kitu cha kujishikiza. Maana hii kazi yenyewe ya kuokota makopo ndio naifanya ni kwa sababu sina namna, lakini riziki ninayoipata familia itanishinda ile. Naomba ndugu yangu, ukipata kwa nafasi tu nishtue. Mimi nipo lazima kufanya shughuli kokote kale. Basi mimi ngoja nikuache ndugu yangu nikaendelee kutafuta riziki. Maisha yenyewe yani muda nao sina.
Basi sawa, nenda hangaike.
Na wewe ndio unaingia kazini?
Mwenyewe nataka nijiandae hapa niende kazini. Ila nikifika kazini nitaulizia ulizia pale, hata upate nafasi ya kufagia fagia chooni mule deki fresh, nitakuja.
Mimi nitakushukuru sana ndugu yangu, nitakushukuru sana kwa kweli.
Basi haina shida.
Basi sawa ndugu yangu.
Poa.
Muda unaenda sasa. Wewe kijana mbona hafiki?
Huyu kijana alinipigia simu akaniambia yupo njiani.
Yes. Aha.
Kwa hiyo tuone subira kidogo atafika. Huwezi wewe inaweza kuwa ni changamoto ya foleni au yule mtoto ni maskini anaweza kukuta anatembea.
Halo.
Hivi sasa ngapi?
Inaelekea saa 10.
Basi tuzidi kuvuta subira kwa sababu usafiri nao sasa hivi serikali kwa shida.
Inawezekana labda anatembea kwa miguu.
Inawezekana.
Hiyo yote inawezekana.
Inawezekana.
Unajua haya maisha lazima watu wapotee ili wengine kuishi vizuri. Umetisha sana kijana.
Yaani sisi ni watu ambao tunaishi katika migongo ya watu.
Yes.
Kabisa, kabisa. Na kwenye haya maisha hatutakiwi kuwa na huruma.
Alafu unajua nini? Yaani siku zote ili upate mafanikio, ili upate utajiri na upate pesa, kafara ni muhimu.
Yes.
Yaani kafara lazima.
Lazima itoke.
Na ndio maana watu wengi wanakufa maskini katika maisha kwa sababu hawataki kutoa kafara kwa muda wao.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Lazima damu zimwagike.
Lazima damu imwagike.
Sasa leo hii hapa mngenijua mimi kama naitwa Mr. Jacob kweli? Mnajua siri ya jina langu kuitwa Mr.
Unajua.
Jacob limetokana na nini? Mnafahamu? Ni kutokana na kile kitambaa cheupe.
Unajua watu hawaelewi yaliyokuwa yakificha.
Kitu pesa hawezi kaja kizembe. Lazima ujitoe mwanga, utoe hofu, utoe uoga.
Kwa sababu kwa maisha haya bila pesa ni sawa sana kitu bure.
Kabisa, kabisa. Na sasa hivi kwa huna pesa hauthaminiki.
Unathaminikaje? Hiyo milioni 100 niwekee kwenye akaunti yangu. Alafu site kule. Sawa, bye. Sawa, tutaongea na mwenzako.
Nilipata dharura kidogo, mwanangu alikuwa anaumwa, kwa hiyo ilibidi nimpeleke hospitali kwanza.
Mwanao alikuwa anaumwa? Pole sana kijana.
Asante, nishapoa.
Karibu sana, kuwa na huru.
Sawa, ndo nimekuja ile siku mliniambia leo nije.
Sasa jitahidi siku nyingine tukitengeneza appointment ya kuonana, kama ni saa 4 iwe saa 4, kama ni saa 10 iwe saa 10. Lakini ukija kwa kuchelewa hivi na hujatoa taarifa, utapishana na gari ya mshahara. Sawa kijana?
Sawa. Samahani sana kwa kuwachelewesha.
Sawa. Sasa kama tulivyokubaliana, tuliahidiana tukutane leo Jumapili, na leo tunashukuru Mungu umefika. Sawa. Sasa kuna kiasi cha fedha tutakupatia leo hii, tutakuingiza kwenye akaunti yako, lakini mbali na hicho kiasi cha fedha tutakupatia kitambaa. Sawa? Hicho kitambaa cheupe hakikisha hakuna mtu atakayeona. Sawa?
Ndio. Kitambaa cheupe?
Ndio, kitambaa cheupe.
Kwa nini cheupe?
Ndio, utajionea.
Sio mambo ya uchawi.
Hapana, sio mambo ya uchawi. Pokea.
Shika kijana.
Usiogope kijana, hiko kitambaa kizuri sana. Kama tulivyokuambia siku zile, tunataka kubadilishia maisha yako. Kwa hiyo zingatia kama tulivyokuambia. Sawa kijana?
Lakini mbona ni cheupe?
Ndio rangi tuliokuchagulia. Rangi nyeupe ndio rangi ya mafanikio.
Yaani kiufupi, usiwe na wasiwasi.
Samahani kidogo. Kijana, make sure hicho kitambaa mnalalia usiku wa leo. Ukienda tofauti na tulichokwambia, kitakachokutokea usilaumu tena sisi.
Sawa.
Hicho kitambaa cheupe ndio kinanifanya mimi naitwa Ben. Ben.
Kupitia kitambaa hicho pia ndio kimenifanya leo hii hapa naitwa Boss Jacob. Hautaki maisha mazuri kama haya? Hautaki kukaa misho? Kituo hicho kitambaa.
Kutokana na kitambaa cheupe unanifanya leo niitwe mzee Chicken.
Ila umeona hata mimi enyewe leo ni kwa sababu ya hicho kitambaa cheupe. Kwa hiyo kuwa makini sana na hicho. Fuata maelekezo uliyopewa. Sawa. Hii nywele ya gogo.
Sasa kijana, usikipoteze hicho kitambaa, kwa sababu ukipoteza kile kitambaa utatuingiza sisi kwenye matatizo. Sawa? Hata mke wako hicho kitambaa atakiwa asifanyaje?
Asikishike wala asikione. Akishatandika kitanda vizuri, wewe utaingia kule chumbani, chukua kile kitambaa kiweke chini ya mto. Sawa eh?
Sawa.
Unaweza kwenda.
Unaweza kwenda.
Asante.
Au.
Oh.
Mke wangu. Mke wangu. Hem, sogea hivi kidogo tu tuweke hichi kitambaa hapa.
Kitambaa gani?
Hichi kitambaa hapa juu tukiweke.
Kitambaa cha nini?